Ah, kaa hapa Njeri.
Sababu
Eh?
Hapa kaa hapa. Nini nafanya hivi kivipi? Kaa hapo.
Tunafurahia
Ndai.
huu mtiririko wa mipangilio kabla ya mchezo,
Habari ya ngaji. Mimi ya Langido unajua.
Eh.
mazungumzo, tunachokihitaji, tunakwenda kufanya nini,
Nataka nijue kwamba sasa nataka unichambulie Taifa Stars. Ile ambayo inachezea nani Azam inaitwaje ile?
havishirikiani, havishirikiani. Umeelewa?
Faisali.
Tunachosema, tunachokifanya, tunachokitaka.
Ehe. Na ile nyingine ambayo fanana Mwasala ilienda jana inacheza?
Kulingana na kile ambacho mimi pengine nimetafsiri kutokana na ishara ambayo
Mwasala.
Yupi huyo? Mbona sijui.
Kennedy Morocco alikuwa anaonyesha.
Yahya sijui nani yule anaitwa?
Mdahili.
Kennedy Morocco alikuwa anataka miili
Na?
Mdahili.
Sema vizuri.
iongezeke kwenye hiyo, maana kwamba alikuwa anahisi ni kama vile hatupeleki miili ya
Sijui Mjahili, Mdahili.
Ah.
kutosha kwenye eneo la kushambulia na hilo ni jambo ambalo limedhihiri katika mchezo wa jana.
Huyu Azam anaitwa nani?
Waza yupi?
Yule alikuwa anakichafua sana Baraka ya Unguja huyo.
Moja kati ya maelekezo makubwa ambayo tulikuwa nayo kwenye sehemu ya mwisho ni kwamba kwanza kulikuwa kuna
Baka.
Eh?
Baka.
changamoto kwenye ufanyaji wa maamuzi
Hapana.
Kasiri.
kwa mchezaji mwenye mpira
Eh.
Hii inayochezea hivi mtoto hii.
kwenye
Faisali.
Nani?
15 mpaka kwenye lile
Faisali.
Ehe.
sanduku la 18, kutoka
Feitoto.
Eh.
kuchungulia kwenye lile eneo, unaona kabisa kuna changamoto
Faitoto.
Ah.
ya ufanyaji wa maamuzi kwa mchezaji mwenye mpira.
Feitoto.
Kunaonekana kuna hali fulani ya uzito,
Aha. Nipe habari.
Nani?
na wakati mwingine hata option ambayo inachaguliwa wakati mwingine
Feitoto.
Ulimwonaje kwanza performance yake ya jinsi alivyocheza?
inakuwa ni option salama, lakini sio option hatari zaidi kulingana na situation ambayo pengine ingeweza kuwa ni yenye kutunufaisha sisi.
Performance yake iko vizuri sana, lakini
Lakini kingine ni kwamba mshambuliaji mweusi sasa huyo mtu mmoja kwenye boksi unataka
timu yetu anacheza tu, ukishafika mbele kunaharibika. Nazembea.
Shida ni nini?
atumie uwezo binafsi.
Shida uwezo
Baada ya kutumia uwezo binafsi,
Wa
wa wachezaji, hatuna wachezaji mwenye uwezo
unatamani awe na uwezo labda awe bado mguu iwe na uwezo wa kujaribu kwenda kulenga lango, huyo mtu mmoja
yaani uwezo wa kivipi yani?
ya kupeleka mpira nyavuni kufunga.
pengine, yani kwamba kuna demand kubwa ya mtu mmoja kwenye eneo la 18. Mfano labda katika kipindi cha pili kuna opportunity ambayo Msuva aliipata, alijaribu kupiga mpira, of course kulikuwa kuna mtu mbele yake, akaona
Wewe alikuvutia nani katika jinsi Taifa Stars ilivyocheza kwa kuvutia nani zaidi?
Katikati tu, lakini mbele amenikera sana.
hawezi kumtoka, akajaribu kufanya attempt katika engo ambayo ni ngumu, lakini akafanya kama kupita kwenye uso wa 18.
Kama nani? Wewe unamwona Msuva yuko peke yake pale, unataka Msuva afanyaje?
Pengine pale ulitegemea labda kwa kuna movement walau ya mtu mwingine mmoja ambaye pengine angeakisi kwamba pengine labda kuna uwezekano huu
Msuva ni mfungaji, lakini jana ameshikwa sana.
Sasa unategemea tufanyaje?
mpira hata kama labda hautokuja huku moja kwa moja, labda tunaweza tukatokea rebound, lakini huyo mtu ambaye alikuwa pengine hapaswi kuwa ni mtu kama Samatta, unaona kabisa yuko mbali, yani yuko nje ya 18.
Tunategemea, tunataka tutafute mchezaji angalau ambao ana uwezo ya Msuva ama juu ya Msuva.
Na hapo Gari Abdul Hakimu, unatokana na kwamba kwanza mpira wenyewe aliopiga Msuva unatokea kwenye hafu yetu
Msuva. Unampa credit ngapi? Na Msuva umesikia kama kasajiliwa?
Nasikia
Kishasajiliwa tayari, kishachukua nafasi kwa Waarabu.
hapo hapo, yani mind mpira ni kama long ball katupiwa na yeye yuko 1 against
Je, angekuja Yanga ungeonaje?
kama angekuja Yanga atakuja kubweteka tu kama wengine.
2, sijui 1 against 3. Kwa hiyo wewe unaipiga long ball kwa ajili ya mtu mmoja akakimbizane na watu behind the defense, na yeye yule hana cha kufanya anapoupata ule
Hii, hivi wewe Yanga uipendi? Sababu za kuichukia Yanga hasa ni nini?
Hamna, mimi sijachukia Yanga, kwani nimechukia?
mpira, una expect msaada wake utafanyaje baada ya atakapoanza. Na mimi nadhani Msuva alikuwa anapiga shot na alikuwa na attempt shot.
Hata wakati nakwambia mbona alikuwa anakuja Yanga. Je, angekuja Yanga ungeonaje?
Kwa hiyo kipindi cha pili kulikuwa kuna
Kwa nini unasema anabweteka wakati ni mchezaji mzuri?
Ingekuja kubweteka tu kama
changamoto za namna hiyo, lakini kwa ujumla nikija kwenye issue labda ya ball press ambayo of
Sababu mpaka abweteke ni nini? Namba atakosa ama atakuwaje? Mm.
kubweteka tu kama najua mchezaji akija wengine maklabu zetu wanakuja kubweteka.
course ndo kuna msemo wanasema ukibeti kufanya yaani kwamba usilenga lango kwa sababu una
Basi vizuri asiye tufanyie. Haya poa.